Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Mange Kimambi ameweza kutoa ushauri kwa madada wote na kutoa usiri ya urembo, ni kwa nini yeye yuko vile, kwa nini yeye matiti yake yamesimama, kwa nini yeye, unajua zile siku hizi tunaamini mambo ya surgery hivyo, mambo ya implant hivyo yani. Kwa hiyo naye pia alisha kufanya by the way amesema, lakini anashauri pia madada ili uweze hata kama umefanya implant basi hakikisha unavaa kitu fulani ambacho kila siku kitafanya matiti yako yasimame, na siku ukijichanganya tu kuacha kuvaa kile kitu, basi matiti yako yatalala. Yeye anasema kwamba anachukia sana kuona matiti yake kama yamelala. Kwa hiyo ametoa ushauri, amekuja kuandika ujumbe kusema kwamba nimeamka asubuhi empty house, hakuna kitu, just me, the maid and the chief. Yani tupo tu mimi mfanyakazi wa ndani na mtu wa jikoni, mtu kama vile. Akasema kwamba nikapita kwa kioo nikakumbuka sijawahi share hii tip with you guys. Anasema wanasema kizuri kuwa na wenzio. Mimi huwa nalala na bra kila siku, navaa bra all the time except kama nguo nayovaa haitaki bra. Why? Ni sababu sitaki manyonyo yangu yaanguke. Alafu akacheka anasema yes ladies, wearing a bra 24/7 I will keep your bobs packed. Anasema especially kwa sisi tulioweka implants, you don't want all that money to go to waste. Anasema laugh out loud. Anasema sio mimi hata nivae kineti dress kizuri vipi, sindilia lazima nivae, yani lazima nilale nimevaa bra. Anasema kwamba nilivyoanzaga nilikuwa naona ni shida kulala nimevaa bra, ila sasa hivi nisipovaa bra ndo naona tabu kulala, yani nishazoea tena sana, ila nina sindilia zangu special kwa ajili ya kulalia tu, yani zinakiwa very soft, zinakuwa very soft na hazinibani sana kihivo. Anasema kwamba so, anasema so, there you have it. Kama utaki matiti ya dondoke, vaa bra 24/7, vua, kuoga, kufanya mapenzi na kuvaa nguo ambazo hazitaki bra, otherwise all the time vaa bra. Ndugu zangu naambieni. Anasema by the way I'm so over my implants. Nimeachoka maziwa makubwa. Akasema oh maybe I have outgrown them. Akasema so I'm thinking mwaka kesho nitayatoa. Anasema his brief history. Here is a brief history of my boobs that nobody asked for. So kwamba I first got my boobs down December 2008. Akaendelea kusema kwamba I breastfed two babies after so yakadondoka tena, kwamba alitengeneza matiti yake mwaka 2008 Disemba, alitengeneza matiti yake mwaka 2008 Disemba, akanyonyesha watoto wawili yakadondoka. Na nilikuwaga sijui mambo ya kuvaa bra all the time. Mwaka jana nikayafanyia service tena matiti yangu, akaenda kuyafanyia service tena yakakaa tena yakawa yamedondoka, akawa yamesimama. Nikayatoa nikaweka mapya. Implants lazima zibadilishwe every 10 years. Halafu nilihangaikaga sana mwaka jana kati ya kutoa wakati wa kutoa tu au nibadilishe. Kila niliyemuuliza mpaka shemeji yenu alisema nibaki nayo nisiyatoe, ila sidhani kama anayapenda anymore. Anasema if I like I have had my fun with them in 20 years and 30 years and now I want them out of my body. Shemeji yenu anasema sasa si ningesema tu mwaka jana kama siyataki. Nikamwambia tatizo wewe na Iron Lady mling'ang'ania bado mnayataka. Akasema but it's your body, kama uyataki toa. So yes, next year nitafanya explant na breast lift. Mwaka kesho naenda kuyatoa tena maziwa haya na kuweka na kuyatengeneza vizuri ninavyotaka mimi. Na baada ya hapo nitaendelea kuvaa bra 24/7 kama kawa ili maziwa wabaki saa 6. So nitatoka kuvaa bra size 32 DD mpaka 32 B. Akasema updates, mnaodai kuvaa bra inaleta kansa, poleni kwa kudanganywa na kitu ambacho hakina ukweli wowote. Hizo zinaitwa myth, not fact. Jamani, ni hayo tu, ni ushauri wangu jamani, ni ushauri wangu nimewapeni kuhusiana na mambo ya surgery. Yeye anasema kwamba mwakani anaenda kutengeneza matiti yake upya, anaenda kuweka freshi, anaenda kusimamisha kuwa chuchu saa 6, kwa sababu mume wake mara kwanza anataka kufanya akamzuia, akamwambia kwamba acha tu hivyo hivyo jamani, sasa kwa nini unafanyia hivyo unajua.
Sasa baada ya kusema hivyo dada huyu, unaona maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Aya ni lady akachosema kwamba I say your signature is Bobby, shauri yako. Huyu hapa akasema kwamba akacheka sana, anasema kumekucha, naona aibu mimi. Anasema kwamba same here baby mama, sema bra ya kwako kali naiomba. Anasema kwamba nakutumia baby mama. Anasema kwamba mara unavaa bra anapita malaika mpunguza maziwa, anaona wewe una maziwa madogo anakuacha. Anasema kwamba hizo plant ndio nini jamani? Implant ndio nini jamani? Mbona mimi sielewi? Nitoeni basi na mimi ushamba jamani, ndugu zangu. Huyu anauliza implant ni nini? Implantation kilimo au unatakaje tukuelezeje ndugu yangu? Sema. Anasema kwamba implant ni mwana dia wanavyofanya. Sijapenda kikweli. Anasema kwamba sio kijiti bwana, hiyo unawekewa silicone kusimamisha maziwa yako na sio kuwekewa kijiti kwa ndani. Kwa kuna mtu hapa amesema kama ni kuwekewa kijiti. Implant ni kama vile unafanyiwa, ni kama vile yani ni kama vile surgery fulani hivi ya kusimamisha matiti yako. Unajua, yani kama unawekewa kitu cha kuweza kusimamisha matiti. Kwa hiyo si tukiite surgery, si tukaitaje. Wanasema kwamba amna bana, implant ni Naona hapa wameshajitokeza wanasayansi hapa wanaanza kuelezea implant ni process ya kudiscover si ni nini. Wanasema kwamba tulizane mai jamani, wanasema kwamba mimea jamani, implant. Wanasema kwamba ni vipandikizi njia ya uzazi kijiti, jina jingine. Wanasema kwamba surgery jamani. Wanasema kwamba ni kama plastiki zinakuwa za duara na majimaji ndani, mfanano wa mduara wa titi, huziweka watu wanaziweka kwa ajili ya kunyanyua titi, wanakataa kwa chini zena wanajua wanafanya nini. Baada ya hapo wanaziingiza kwenye matiti, ziwa linasimama dede, then wanakushona. Ndio hivyo maana ya implant. Wanasema inasemekana zina muda wake kuexpire, ukizidisha zinasababisha cancer. Okay, unasema kwamba the way I hate bra, wacha tu azianguke. Anasema I only wear bra kama natoka naenda some distance far, bila hivyo I'm always bra free na plant free, sipendi chupi pia kabisa mimi. Jamani, Maureen the Princess anasema inategemeana na bra yenyewe, yangu vichuma vinachoma mchana kweupe, usiku si ndio nitakufa kabisa, itanitoa roho mimi, siwezi kabisa kabisa, nasema siwezi tena. Anasema kwamba sasa mbona hii taarifa umechelewa kutupa malegend wenzio? Tunajaribu tu labda yatasimama. Dada we ni moto sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Ndio kisha kutoka channel, lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kushare na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.